Kuganya ni ukuvuga ngo Imana ntishoboye,
Kunungunika ni kusema kwamba Mungu hawezi.
reka nanone nisunge Satani ni we ubishoboye, ni we wabinteje abisubirane.
Wacha nimkaribie shetani sababu ndiye amenisababisha haya arudiane.
Uba ufashe ku idarapo ya Satani uri muzamura.
Ni kama kushika bendera ya shetani na kuiinua.
Umuntu aza kubitira abana imibare bananiwe,
Mtu anapiga watoto sababu wamekosa hesabu, lakini hajawachapa sababu wamekosa kushindwa kuomba.
ariko ntaza bakubitira gusenga. Ngiye ngo umugabo umwe yaragendaga ngo buce agaruka ashima Imana ko asanze umugore akiri mu nzu.
Kuna mtu mmoja ambaye alisafiri kurudi safarini akashukuru Mungu sababu amemkuta mke akiwa katika nyumba.
Ati ubwo nsanze umugore atarabombotse ndashima Imana.
Sababu mke hajaoleka mahali pengine, akamshukuru Mungu.
Yumva afite ishimwe.
Akasikia na shukurani.
Mutima wanduye, ngwino we ngwino
Tuye arawushaka. Ngwino, ngwino akuguranire
kuguranire byose,
ibyawe byose arabishoboye.
tutinye we ntutinye, tuyiteguye kukwakira.
Tutinye Yesu yiteguye kukwakira, mutima wanduye arawushaka.
Anduye ngwino we ngwino ngwino akuguranire byose arabi.
Ngwino, ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye.
Tutinye we tutinye, Yesu yiteguye kukwakira.
Tutinye Yesu yiteguye kukwakira, mutima wanduye arawushaka.
Ala sile lobre. Ai ngwino we ngwino ngwino, ai yo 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 ibyawe byose arabi.
Ngwino, ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye.
Tutinye tutinye, tuyiteguye kukwakira.
Tutinye Yesu yiteguye kukwakira, mutima wanduye arawushaka.
Yo mutima wanduye, ngwino we ngwino ngwino akuguranire ibyawe byo.
Ngwino, ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye.
Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yesu Kristo. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ibice 11 umurongo wa mbere.
Injili ya Luka 11 na haya yake ya kwanza.
Ndasoma Bibiliya ijambo ry'Imana, ariko na Bibiliya yera biragenda bihura. Igihe kimwe Yesu ari ahantu asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati: Nyagasani, Yohana Umubatiza yigishije abigishwa be gusenga, natwe twigishe gusenga. Amen.
Amen.
Kabiri, aramubwira ati: igihe musenga muje muvuga muti: Data, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, buri munsi uje uduha ifunguro ridukwiriye. Mwakire neza ijambo ry'Imana.
Amen.
Dusoma Abefeso
Waefeso
ibice 6 umurongo wa 18.
sura ya 6 na haya yake ya 18.
Bibiliya yavuze ngo byose mubikore musenga, ku buryo bwose mwinginga Imana, ibihe byose muyambaza, muvugishwa na Mwuka, mugumye kuba maso, mushishikarira gusabira intore z'Imana. Amen.
Amen.
Turashima Imana cyane
Tunashukuru Mungu sana
ku gitondo cyiza cy'umugisha iduhaye.
kwa asubuhi njema ya baraka ambayo ametupea.
Imana yo mu ijuru ibishimirwe.
Mungu ahimidiwe.
Nawe uhagaze hano wabona ishimwe.
Na wewe ukisimama hapa una sababu ya kumshukuru.
Ishimwe ni ikintu kiremeka bitewe n'ico watekereje Imana yoba yarakoze.
Shukrani ni kitu kinaumbika kupitia kufikiri kwa yale ambayo Mungu amefanya.
Nabyo byonyine utekereje ko umuntu Imana yamuremye umukungugu,
Na ukifikiri kwamba mtu ameumbika kupitia ardhi, mavumbini,
ukabona umukungugu ujanye mu mazi ukawugarura uko wakawujanye, ufite ishimwe.
Unaona vumbi inapelekwa katika maji na inarudi hivyo, una shukrani.
Kubera ko si igitangaza ugiye kumenaho amazi umukungugu wohinduka icondo.
Sababu si ajabu kuweka vumbi katika maji na inageuka kuwa matope.
Ni ukuvuga rero ubonye amaboko urayagarukanya amatwi, amaguru, uzushima Imana kuko icondo kigarutse.
Ukiona unarudi uwe unamshukuru Mungu sababu
Rukarakara. Umuntu akoze muri rukarakara, ubitekereje gusa ukuntu ugiye muri dushe ukuboko ntiguhanuke ngo guhite kuba icondo, woshima ku cyumweru.
kishukuru vile unaingia kwa bafu unarudi bila mkono kuanguka ni sababu ya kumshukuru Mungu.
Kuko umuntu aremye mu mukungugu.
Sababu mwanadamu ameumbika kupitia mavumbi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Rero dufite amashimwe.
Tuna shukrani nyingi.
Turashima Imana kuko yatugiriye neza.
Tunashukuru Mungu sababu ametutendea mema.
Ndashima Imana ku byo yakoze ku bw'itorero.
Ninashukuru Mungu kwa yale ambaye ameyafanya kwa ajili ya kanisa.
Hari abana bakoze ubukwe cyangwa se abavandimwe,
Kuna wandugu ambao wameunga ndoa
hari abandi Imana yahaye abana.
na wengine wamejifungua, wamepewa watoto.
Ibyo byose tubishimiye Imana.
Hayo yote tunamshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Icya gatatu, ndashima Imana kubw'umuryango.
Ninashukuru Mungu sababu ya familia.
Ubushize narababwiye ngo umugabo umwe yaragendaga ngo buce agaruka ashima Imana ko asanze umugore akiri mu nzu.
Kuna mtu mmoja ambaye alisafiri kurudi safarini akashukuru Mungu sababu amemkuta mke akiwa katika nyumba.
Ati ubwo nsanze umugore atarabombotse ndashima Imana.
Sababu mke hajaoleka mahali pengine, akamshukuru Mungu.
Yumva afite ishimwe.
Akasikia na shukurani.
Umuryango nasanze umeze neza, ndashima Imana.
Familia iko sawa, namshukuru Mungu.
Imana ibishimirwe.
Bwana ahimidiwe.
Amen.
Imana yabanye natwe
Mungu amekuwa pamoja nasi
mu rugendo iminsi yose twari tugize,
kwa safari, kwa siku zote ambazo tumemaliza.
twageze ahantu henshi
Tulifika mahali tofauti
ndetse no mu gihugu cyacu twagezeyo.
na hata katika nchi yetu tulifika.
Ndashima Imana kuko yabanye natwe
Ninamshukuru Mungu sababu alikuwa pamoja nasi,
tukaba twaragarutse amahoro.
tukarudi tukiwa salama.
Imana ibishimirwe.
Amen.
Mungu ahimidiwe.
Twaraje tugeze Kampala
Tulifika Kampala,
dusanga imodoka ntabwo ziri kuza ino ngo kubera impamvu z'amandamano,
tulipata gari hazikuja huku sababu ya maandamano.
biratugora cyane kugenda twipakiza.
Ikawa vigumu, tulikuja tukichukua gari kwa njia.
Imana yabanye natwe
Mungu alikuwa pamoja nasi
kuko twageze ku mupaka ntitwabona imodoka,
sababu tulifika kwa boda tukakosa gari,
dupfa kwipakiza muri za rukururana ya mataraka aja Mombasa,
tukaingia kwa gari za mizigo hizo zinaenda Mombasa,
ariko tubona tugeze hano amahoro.
lakini tukafika salama.
Amen.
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 Hallelujah.
Rero Imana ibishimirwe kuba yarabikoze ikabana natwe.
Ahimidiwe Mungu sababu alifanya hayo na kuwa pamoja nasi.
Imana ihimbazwe.
Mungu ahimidiwe.
Hallelujah.
Aho twaciye hose hari igihe wowe uhafite umuvandimwe,
Mahali tulifika kulikuwa na wandugu,
hari inshuti,
kuna marafiki.
hari abahageze hano, abo bose baratubwiye nitwagera ku itorero tuzobahe intasho.
Hao wote walituambia tukifika kanisani tuwasalimie.
Rero Imana ihimbazwe ku bw'ibyo.
Na Mungu ahimidiwe sababu ya hayo.
Turashima Imana ku bukwe bw'ejo bwabaye, ejo hashize,
Tunashukuru kwa harusi iliyofanyika jana.
bwabaye ubukwe bwiza kandi turabishima Imana.
Kwa kweli ilikuwa harusi nzuri na tunamshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tugiye kuganira amagambo
Tunataka kuzungumza neno la Mungu
dusomye yo gusenga,
ambayo tumesoma kwa ni ya maombi
umwanya Imana iri buze gutanga,
kwa muda ambayo Mungu atatupea.
ariko ndabizi wenda ati dutinda hamwe n'Imana.
Ninajua hatutachukua muda sana.
Twasomye amagambo y'Imana
Tumesoma neno la Mungu.
ngo Yesu arimo asenga,
Yesu alikuwa akiomba.
Ari ahantu arimo asenga,
Alikuwa mahali akiomba.
ngo umwigisha aramwegera aramubwira ati: "Mwigisha,
Mwanafunzi akamkaribia na kumwambia, mwalimu,
twigishe gusenga."
utufundishe kuomba.
Ati: "Kubera ko Yohana yigishije abe."
Sababu Yohana aliwafundisha wanafunzi wake.
Semeni haleluya.
Amen.
Atukuzwe.
Iryo jambo nararyumvise cyane,
Neno hili nililisikia sana,
nsanga amakosa menshi twakoze cyangwa se dukora mu gusenga ni uko utabyiga.
nikapata makosa mengi ambayo tunayafanya katika kuomba ni kuto kujifunza.
Pfa kuba umuntu yomenya kuzuzwa,
Lazima mtu ajue kunena kwa lugha peke yake.
ahita yumva ko gusenga yabishoboye.
Anajua kwamba amejua kuomba.
Twikirize amen.
Haleluya.
Ariko Bibiliya yarantangaje.
Lakini Biblia imenishangaza.
Bibiliya yarambwiye
Biblia imeniambia hivi,
ngo Yesu arimo asenga,
Yesu alipokuwa katika maombi,
ngo bazamutse mu kagwa, bari ku kagwa ka Getsemani cyangwa se mu gashamba,
alipokuwa huko katika Getsemani,
ngo arimo asenga, ngo yari yazamukanye n'abigishwa be batatu,
alipokuwa akiomba, alienda pamoja na wanafunzi watatu.
ari kumwe na Yohana na Petero, Yohana na Yakobo na Petero.
Alikuwa na Yohana na Yakobo na Petro.
Ngo barimo basenga, ngo Yesu yigira imbere ho buke,
Walipokuwa wakiomba, Yesu akasonga mbele kidogo,
ngo abigishwa barasinzira.
wanafunzi wakasinzia.
Semeni haleluya.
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 Ngo arasenga, agarutse asanga basinziriye,
Aliomba na aliporudi akapata wamesinzia, akawaamsha.
ngo abakoraho, arababwira ati: "Siko musinziriye?"
Aliwauliza, mbona mmesinzia?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Ngo Petero aramusubiza ngo:
Petro akamjibu na kusema, moyo unataka lakini mwili ni dhaifu.
Umutima urabishaka, ariko umubiri uranze." Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni nko kuvuga ati uku turi maso nubwo wabona twasinziriye.
Ni kama kusema tuko macho ingawaje unaona tumelala.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Turi maso nubwo wabona twasinziriye.
Tuko macho ingawaje unaona tumelala.
Yesu ngo arababwira: "Nyabuna nimusenge."
Yesu akawaambia, tafadhali muombe sana.
Ngo arongera asubira aja gusenga,
Akarudi mara tena kuomba.
ngo agarutse asanga kandi basinziriye.
Na aliporudi mara tena akapata wamelala.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Arababwira ati: "Nyabuna nimusenge mutagwa mu moshi."
Akawaambia, tafadhali ombeni msiingie majaribuni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Wasubirayo gusenga ubugira gatatu, ngo agarutse asanga basinziriye.
Akarudi mara ya tatu kuomba. Aliporudi akapata wamelala.
Ngo arababwira ngo: "Munaniwe kubana nanje isaha imwe."
Akawaambia, mumeshindwa kuwa pamoja nami tukiomba tukiwa macho.
Umunebwe isaha ntoya yo gusenga, umwanya muto wo gusenga
Mdhaifu wakati kidogo wa kuomba ni saa moja.
ni isaha imwe. Nawo ni munini,
Hata hiyo saa ni kubwa kwa mdhaifu.
ngiye kubisobanura.
Tutaeleza hayo.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesu arababwira ngo umuntu yabuze umwanya, yabuze uburyo yosenga, yosenga isaha imwe.
Yesu akawaambia mtu akikosa namna ya kuomba, masaa ya kuomba, hata anaweza kuchukua saa moja.
Semeni haleluya.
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 Kandi yarababwiye ati: "Ariko musinziriye gute?
Na aliwauliza, je, mbona mmelala?
Musinziriye gute?"
Mmelala namna gani?
Ni nko kuvuga ati: "Twasinziriye uku turi maso."
Ni kama wangesema hatujasinzia, tuko macho.
Ibitotsi byanze kwemerwa igihe cya ba Petero. Petero yama bihakana gutya, aravuga ati: "Turi maso nubwo waba."
Watu walikataa usingizi tangia wakati wa Petro. Petro akasema tuko macho.
Habe no mu materaniro uzubwira umuntu ese ko wahunyije,
Hata kanisani ukimuuliza mtu mbona umelala, umesinzia?
oyu oyu, ko ndi maso nanza ntekereza,
Anasema ninafikiria lakini niko macho.
kandi yagonye uri kumwumva.
Na amesinzia na ukiona.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ariko aravuga ngo umuntu yabuze umwanya wo gusenga,
Lakini Yesu akasema mtu akikosa muda wa kuomba
ngo yosenga isaha imwe.
anaweza kuchukua saa moja.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Abantu gusenga kuragoye, niwo murimo nasanze wananiye abantu.
Kuomba ni kazi ngumu ambayo imewashinda walio wengi.
Gusenga umuntu azavanga ubwo nagiye mu kazi reka nje gusenga,
Mtu anasema sababu sijaenda kazini, wacha niingie katika maombi.
ubwo mfite umwanya reka nje gusenga.
Sababu nina muda, wacha niingie katika maombi.
Gusenga niwo murimo ubanza
Maombi ndiyo kazi ambayo inatangulia,
kandi udashobora kubuza indi mirimo gukorwa.
na hata haiwezi kuzuia kazi zingine zisifanyike.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Uzumva umuntu asenga agasenga,
Unasikia mtu anaomba,
yacatinze kuri WhatsApp yarushe,
anaingia kwa WhatsApp anachat na kuchoka,
Akichoka.
akarara adatanze amen.
analala bila kutoa amen.
Akayitanga mu gitondo ngo amen.
Anatoa amena asubuhi akiamka.
Ese amena ni iki?
Hiyo amena sasa inakuwa ya nini?
Ngo yibagiwe kwitanga nijoro.
Ati amesahau kuitoa usiku.
Gusenga.
Maombi.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Gusenga kuragoye.
Maombi ni kazi ngumu.
Igihe cy'amasengesho nico gihe abantu bazaba babizi.
Wakati wa maombi ndio watu wanakuwa busy.
Umuntu azagira ngo atangire gusenga akabateye agakorasi.
Mtu akianza kuomba anaanza kuimba.
Iyo umuntu atangiye gusenga nico gihe azabura amagambo yo kuvuga.
Wakati mwanadamu akianza kuomba anakosa maneno ya kusema.
Ariko musore hano hanze aje muri musheri,
Lakini umtoe hapo nje aanze kuongea.
azaganira akazamura volume ntazana
Anaongea yake yote na hata anaongeza sauti.
tiyorekura mikoro, azayamavuga mu gitondo wenyine bukira.
Hawezi kuachilia microphone, anaendelea hata jioni.
Ariko abantu runye
Lakini wanadamu
aza kubwira ngo nsengere,
anakuja anakuambia uniombee, sababu nina mzigo, nina hitaji ngumu.
kuko ni umutwaro ugoye wananiye abantu
Ni kazi ambayo iliwashinda walio wengi.
mu rugo. Abantu gusenga byarabananiye.
Nyumbani watu wameshindwa kuomba.
Urugo ruza rurara rudasenze kurumva rumeze gute?
Familia ambayo inalala bila maombi inakuwa ni familia gani?
Nimba umuntu yogerageza kubuza abana gukora nabi barakuze mu buzima bwo kudasenga,
Ikiwa mtu anakataza watoto kufanya vibaya na wamekuwa bila maombi,
urabahohoteye.
unawadhurumu.
Nazindutse gusenga muri Sunday school,
Niliamuka asubuhi kuomba katika Sunday school,
nje kubabaza nimba iwabo baza basenga.
nikakuja kuwauliza kwamba wanaomba kwao nyumbani.
Ico cacanzanye.
Ni hiyo imenileta.
Amen.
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 Simbabwira uko bambwiye.
Sitawaambia vile wamenijibu.
Natangaye.
Nimeshangaa.
Natangaye. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu aravuga ngo gusenga, ibyo dukora byose tubikore dusenga.
Yesu akasema kuomba. Yote ambayo tunayafanya tuyafanye tukiomba.
Hari impamvu nyinshi ziza zituma amasengesho yacu atumvikana.
Ego.
Kuna sababu nyingi ambazo zinazuia maombi yetu yasisikilike.
Iya mbere ni uko umuntu ashobora kuja gusenga kubera kubura ikindi akora.
Sababu ya kwanza ni sababu mtu anaingia katika maombi sababu ya kukosa kazi nyingine ya kufanya.
Buriya
Hivi mnaona
Imana yaramaze itura hihishe
Mungu amefanya vema kujificha.
kujificha. Semeni haleluya.
Amen.
Kuko iyo ija kuba hagaragara
Sababu angekuwa pamoja nasi hadharani,
ibifite amakesi muri kotini,
angekuwa na kesi kotini.
kutampaye umwana, ca gisubizo nasabye kutakinohereje.
Mbona hujanipea mtoto? Hitaji ambalo nimeomba mbona hujanijibu?
Kanje ibifata Imana buri munsi, kanje buri munsi.
Polisi angemshika Mungu kila siku.
Abantu uzi ibyifuzo by'abantu, abantu azaruha akaganya akivugisha mu muhanda.
Unajua watu wananungunika hata wanaongea barabarani.
Ibaze rero iyo Imana iba hano,
Sasa Mungu angekuwa hapo.
tuba dutonda umurongo buri munsi na polisi.
Tunaweza ingia kwa polisi kila siku.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ariko nimba Imana yararemye umuntu ikamuremera amaso, ikamuremera amatwi, ikamuremera umutima, ikamuremera ubuzima,
Lakini ikiwa Mungu amemuumba mwanadamu akiwa na viungo vya mwili vyote,
bivuga ngo izayumva,
maana yake anasikia.
izireba, izibona, izikora.
Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anatenda.
Amen.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Reka nkubwire impamvu uzutuma wiganyira ukumva kuko ubuzima bwanze.
Wacha nikwambie sababu unanungunika na kuona kama maisha imeshindikana.
Nta cyizere ugirira Imana.
Hauna imani kwa Mungu.
Ni ukuri nta cyizere ugirira.
Kwa kweli hauna matumaini kwa Mungu.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Muvandimwe tubane, iyo habaye ikibazo azambwira ngo se ngo noneho kino turakigira gute?
Yule ambaye tunaishi naye ananiambia mbona hii sasa tutafanya nini?
Igihe kari akana Micheline kagwaye,
Wakati Micheline aligonjeka,
bigenze gute?
alisema inakuwa namna gani?
Nyina ngo aze kumureba ngo akore impanuka, arambwira ati noneho bino bibazo tuzobivamo.
Mama yake alipokuja kumwangalia na kufanya ajali, tukasema sasa maswali haya mpaka lini tutafanyaje?
Kandi bampamagaye ndi hano ndi mu materaniro.
Na walinipigia nikiwa hapa kanisani.
Ndamubwira ati ni ukuri kose.
Nikamwambia kwa kweli
nizeye Imana ariko nanje mfite amatsiko aho izokura igisubizo cy'ibi bibazo.
Ninamwamini Mungu na hata nina shauku ya kuona mahali atatoa majibu.
Kuko nigirira icyizere ibihe byose.
Sababu nina matumaini kila wakati.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Hari igihe Satani izi kuganiriza ikakubwira ngo iki noneho kizobamara.
Kuna wakati shetani ananongoneza maishani mwako na kusema hii itawamaliza.
Nukuri ntaco bamara.
Kwa kweli hakuna kiwezacho kuwamaliza.
Kuko Bibiliya ivuga ngo nta kigeragezo kirenze kwizera kwacu Imana yoduha.
Sababu maandiko yanasema hakuna jaribu lipitalo imani.
Ca kigeragezo uzubona ufite
Jaribu ambayo uko na yo
kirarenga kwizera kwawe.
Ego.
haijapita imani yako.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Kandi hari ibintu nkunda kubabwira Yakobo yanditse.
Na kuna maneno ambayo Yakobo aliandika.
Haleluya.
Haleluya.
Yaravuze ngo nitwagubwa gitumo n'ibitugerageza bitandukanye.
Alisema tukifikiwa ghafla na majaribu tofauti,
ngo tuzahite twishima. Ni nko kuvuga ngo tuzahite tuja mu ikanisa gushima ko twabonye ikigeragezo.
akasema tuanze kushukuru, tuingie hata kanisani tukimshukuru Mungu.
Ariko muzi iyo twadushima hano,
Unakumbuka vile tunashukuru hapa?
Ngo Imana yakijije umuntu tukaza tubanza tukarira.
Unasema kwamba Mungu alimponya mgonjwa na hata tunalia.
Ni amarira y'ubwoba yayanje.
Hayo ni machozi ya uoga.
Ni nko kuvuga ati twari tugiye gupfa noneho.
Ni kama kusema tulikuwa karibu tukufe.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Utwigishe gusenga.
Utufundishe kuomba.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Nimba umuntu yokora protector akayitera, yoyitera ari masenga.
Ikiwa mtu anaweka protector anaweza kuweka akiomba.
Kuko gusenga duhumirije ni ukugira ngo tutarangara kubera kutamenya intego turi.
Sababu kuomba tukifunga macho ni ili tusizubae na kukosa mwelekeo wetu.
Ariko iyo uri wenyine uza usenga ukanura.
Lakini ukiwa peke yako unaomba ukifungua macho.
Ni ukuvuga ngo umuntu yotera protector arimo asenga.
Mtu anaweza kuweka protector akiomba Mungu.
Ni ukuvuga ngo umuntu yoja mu gikoni agateka arimo asenga.
Mtu anaweza kuingia jikoni na kupika akiomba.
Kandi mureke mbabwire ukuntu iriya saha nabonye umuntu yosenga isaha imwe yabuze umwanya.
Acha niwaambie vile mtu anaweza kuomba saa moja akikosa muda.
Yesu yiteguye kukwakira umutima wanduye
Arawushaka.
Ngwino we,
Ngwino, ngwino
akuguranire
byawe byose arabishoboye.
Tutinye,
Tutinye Yesu yiteguye
kukwakira
umutima wanduye arawushaka.
Ngwino we,
Ngwino, ngwino akuguranire byawe byose arabishoboye.
Sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeme gusenga.
Kuomba.
Gusenga.
Kuomba.
Amen.
Amen.
Mwuka yarabimpishuriye ndatangara.
Roho wa Mungu alinifunulia nikashangaa.
Amen.
Amen.
Naramwaje umunsi numva kino canditswe.
Nilimuuliza niliposikia maandiko haya.
Ndamubwira ati ese umuntu yosenga isaha imwe gusa?
Nikamuuliza mtu anaweza kuomba saa moja namna gani?
Ndasenga.
Nikaomba.
Mfite bari abahungu batatu.
Niko na vijana watatu.
Sengera umukuru.
Nikaombea mkubwa.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Umugirire neza.
Umtendee mema.
Tabara uno mwana wampa.
Msaidie mtoto huyu.
Umuhe ubwenge.
Umupe hekima.
Umuzuze ubumenyi.
Amen.
Umuhe ubuhanga.
Mjalishe na umupe utaalamu.
Amen.
Mwuka wawe amubemo.
Amen.
Roho wako awe juu yake.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Uyu mwana azogira amakuru meza.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uzomurinde indwara, uzomurinde ibibi, uzomurinde ibishuko, uzomurinde, uzomuhe kwiga, uzomuhe gusoza ishuri, uzotange school fees.
Mtoto akue vizuri, asiwe na magonjwa. Umulinde na mambo yote. Umupe kujifunza na kuhitimu.
Uyu mwana atakazobura ubushobozi bwo kumwigisha.
Mtoto asikose uwezo wa kulipa shule katika jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu Kristo, uzomuhe kugukorera cyane, uzomuhe kuba umugisha w'amahanga, uzoba umugisha wa...
Umupe kumtumikia.
Ndasenga.
Nikaomba.
Sengera murumuna we.
Nikaombea mdogo wake.
Ela solo ribe.
Amen.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Uyu muhungu umugirire neza.
Mtoto huu mtendee vizuri.
Uyu muhungu aza kubagana ariko umugirire neza.
Ni mguruguru lakini Nikamwombea.
Ndamusengera, ndamusengera, ndinginga, mbaraho Imana nza nsenga.
Kwa kweli niliomba Mungu.
Bwakeye nkiyansengera bari abahungu saa 12 numva zirabaye.
Usiku ilikucha nikiombea vijana hao watatu.
Ntarasengera abo tuvukana, ntaragera muri Zayoni.
Sijaombea wa ndugu zangu na watu wengine wa kanisa.
Tekereza abana ufite ubasengeye wosenga amasaha.
Kumbuka sasa watoto unao, unaweza kuchukua muda gani?
Kandi ufite bake wewe. Ni
Urumva amasaha wosenga timi?
Unasikia masaa unaweza omba.
Kuriya Minyone wenyine wo musengera amasaha ye.
Minyone peke yake anaweza kuombewa masaa mawili.
Kubera igihugu turimo.
Sababu ya nchi ambayo tunayo.
Murumva mufite impamvu zo gusenga.
Cyane.
Tuna sababu nyingi za kuomba.
Amen.
Isaha ibaye ntoya.
Saa inakuwa kidogo.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ariko murebe nsengeye bano bakristo mpamba bavuga mu izina n'abana babo ntazi nkabasengera.
Lakini ukiombea Wakristo hawa na ukisema majina yao, hakuna muda.
Nta mwanya, nobura umwanya.
Ego.
Unaweza kukosa muda.
Umwanya wombana muto.
Amen.
Muda unaweza kuwa kidogo.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ariko impamvu zubura amagambo,
Lakini sababu ya kukosa maneno, manunguniko.
kuganya, ni ukuvuga ngo Imana ntishoboye,
Kunungunika ni kusema kwamba Mungu hawezi.
reka nanone nisunge Satani ni we ubishoboye, ni we wabinteje abisubira.
Wacha nimkaribie shetani sababu ndiye amenisababisha haya arudiane.
Ubufashe ku idarapo ya Satani uri muzamura.
Ni kama kushika bendera ya shetani na kuiinua.
Semeni haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bibiliya yatubwiye ngo nidusenga tuje tuvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru,
Maandiko yamesema tukiomba tuwe tunasema Mungu Baba yetu uliye mbinguni,
ngo ubwami bwawe buze.
ufalme wako uje.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Mureke mbabwire ukuntu amaganya atari ayacu.
Wacha niwaambie vile manunguniko si yetu.
Ariko muhumu, tekereza Ruto yaje iwawe,
Mumu. Ufikiri Ruto akikuja kwako unaweza kulia njaa?
wowe utaka inzara, arahakanye. Nimba umuyobozi perezida azaza yari akazana n'abatetsi be,
Anakataa. Ikiwa president anakuja na hata anakuja na watu wa kupika,
warangiza ukabusenga ngo ubwami bwawe buze,
lakini unaomba ufalme wako uje,
kandi ukaba uzi ko mu bwami byose bikubiyemo,
na unajua katika ufalme mambo yote yanapatikana, kwa nini una hofu?
uzugira ubwoba bw'iki? Ni ukuvuga ngo iyo perezida yagiye ahantu
Ni kusema president akienda mahali
ajana n'abamutekera n'ibiryo bye.
anaenda na timu yake yote na wale wa kupika chakula.
Noneho tekereza ngo uhamagaye ubwami ngo buze,
Sasa ukiomba kusema ufalme uje,
bwa bwami bwahagera ngo ese ejo bizoba bimeze bite?
na ufalme ukifika unaanza kujiuliza kesho itakuwa namna gani.
Ngo hano hanze ubuzima bwagoye.
Hapa nje maisha ni magumu.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ahimidiwe milele.
Dufite impamvu zo gusenga, dufite impamvu zo kubyiga kugira ngo tumenye icyo gusenga kuvuze.
Tuna sababu za kuomba. Tuna sababu ya kujifunza kuomba ili tujue kuomba.
Gusenga ni umurimo ukomeye, ni umurimo ukomeye.
Kuomba ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu.
Umuntu aza kubitira abana imibare bananiwe,
Mtu anapiga watoto sababu wamekosa hesabu, lakini hajawachapa sababu wamekosa kushindwa kuomba.
ariko ntaza bakubitira gusenga. Tutinye Yesu ite
Kukwakira mutima wanduye arawushaka.
ngwino we
Ngwino, ngwino
atuguranire ibyacu byose.
byawe byose arabishoboye.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Ca gatatu cotuma amasengesho yacu atumvikana
Sababu ya tatu inaweza kufanya maombi yetu yazuilike na yasisikilikane
no kugira akamenyero mu byo gusenga.
ni kuwa na zoezi kwa mambo ya kuomba.
Semeni haleluya.
Amen.
Amen.
Akamenyero kaza gatuma tudahinduka,
Mazoezi. Kuzoea inasababisha kutokubadilika.
kaza gatuma tutagera kuri byinshi byiza
Inasababisha kutokufika kwa mengi mazuri.
kubera kumenyera.
Sababu ya kuzoea.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ca kane,
Sababu ya nne,
gusenga n'ubwoba. Gusenga n'ubwoba.
kuomba ukiwa na woga.
Igihe cyose umuntu ari umunyabwoba,
Wakati wowote mtu akiwa muoga,
ayo masengesho biragoye.
hayo maombi ni magumu.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Ca gatanu ni ugusengana ishari.
Sababu ya tano ni kuomba ukiwa na wivu.
Ayo masengesho uzotegereza igisubizo ntaco uzobona.
Maombi hayo utasubiri jibu na hautapata.
Ca gatandatu ni ugusengana ubugome.
Sababu ya sita ni kuomba ukiwa na roho mbaya.
Sengana ubugome.
Kuomba ukiwa na roho mbaya.
Ukaza usenga ufite uwo wanga.
Unaomba ukiwa na mtu ambaye unamchukia.
Ajya amasengesho azaja kwa wa muntu wanga ni ho azagarukira.
Maombi yanarudilia kwa huyo mtu ambaye unamchukia.
Ajya amasengesho ntaho azaje.
Maombi hayo hayaendi mahali.
Amen.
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 Semeni haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Iyo umuntu asengana ubugome,
Mtu akiomba akiwa na chuki,
iryo sengesho Imana ntizirisubiza.
Mungu hajibu maombi hayo.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Dukwiriye gusenga.
Ni lazima tuombe.
Dukwiriye gusenga.
Lazima tuombe.
Dukwiriye gusenga.
Lazima tuombe.
Uburyo bwiza bwo gusenga ni ubuhe?
Namna njia nzuri ya kuomba ni namna gani?
Iyi topic ni ndende cyane
Hii topic ni refu sana.
cyane, iri mu gitabo nanditse, rero sinoyibabwira ni soze,
Siweze kusema na kutamatisha.
ariko ko ndagenda mbabwira mu duce tumwe.
Lakini ninawaambia machache.
Uburyo bwiza bwo gusenga
Njia nzuri ya kuomba
ni ugusengana kwizera.
ni kuomba kwa imani.
Semeni haleluya.
Amen.
Haleluya.
Nimba umuntu ashobora kwizera kuko aja mu kazi akabona amafaranga, nimba umuntu ashobora kwizera kuko yishurira abana bakiga ishuri bakazorisoza, kubera ko unanirwa kwizera icyo Imana yavuze, ukagera ku rwego rwo kwishidikanyaho, ukagera ku rwego rwo kumva kuko kitakibaye, ukageza ku rwego rwo kwiheba ukabivamo.
Ikiwa mtu anaenda kazini na anaamini kwamba atapata pesa, anapeleka watoto shule, anaamini kwamba atapata school fees, lakini anakosa kuamini kile ambacho Mungu alisema juu ya maisha yake.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Cya kabiri, usengana umutima wagutse ukwigwamo abandi.
Neno la pili, kuomba ukiwa na moyo mkunjufu ambayo watu wengine wanapata nafasi ndani.
Ubushize narabibaganiriye,
Niliwaambia hapa,
nababwiye ngo Pawulo yaranditse mu gitabo cy'Abaroma
Paulo aliwaandikia Warumi
15, arababwira ngo twebwe abakomeye mu byo kwizera,
15 akasema, sisi walio na nguvu katika imani
ngo twihanganire ngo intege nke za bagenzi bacu.
tuvumilie udhaifu wa ndugu zetu.
Kuri uyu muntu wese ni umunyantege nke kuco adashoboye.
Kila mmoja ni mdhaifu kwa yale ambayo hayawezi.
Impamvu Imana yaduhurije mu gikundi kingana gutya
Sababu Mungu ametuweka kwa kikundi kama na hiki
ni ukugira ngo umuntu akore icyo ashoboye, buri muntu wese akore icyo ashoboye kugira ngo twubake ubwami bw'Imana.
ni ili kila mmoja afanye kile anaweza tuweze kujenga ufalme wa Mungu.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Niyo mpamvu duhuriye hano,
Ndiyo sababu tumekusanyika hivi.
si impamvu yo gusenya.
Si sababu ya kubomoana.
6:22
6:22 katika Injili ya Mathayo
muri Matayo harambwiye ngo itara ry'umubiri ni ijisho.
inasema kwamba taa ya mwili ni jicho.
Ijisho ni scan, ni appareil automatique, irafotora igasikana.
Jicho ni chombo ambacho kinapiga picha na kutuma.
Umuntu azayitegereza umuntu gutya agahita yerekera akagenda,
Mtu anachunguza mwingine hivi na anageuka na kuenda.
akaba aramufotoye,
Anampiga picha tayari.
agahita avuga ngo afite umutwe munini. Ubwo ni muri scan yo muri we.
Na anasema kwamba ana kichwa kubwa,
Afite amaso mato, uriya muntu ni mubi,
ana macho kidogo, huyo mtu si mzuri,
ndetse no kugenda azagenda nka nabi.
na hata kutembea anatembea vibaya.
Uko gusa ni ya scan yafotoye ya appareil automatique amaso.
Hiyo ni jicho ambayo imepiga picha.
Uwo muntu agahita yangwa muri we, agahita ashigwa ku ruhande.
Mtu anachukiwa na kuwekwa kando.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Matayo
Mathayo sura yake ya 5
5:24 nimba ntibeshe.
24 kama sijakosea.
Bibiliya yaravuze ngo wikiranure vuba n'ukurega,
Ego.
Maandiko inasema ujiweke huru na mtu ambaye anakushitaki
wataragushikiriza umucamanza,
kabla hajakuweka mahakamani,
umucamanza akagushikiriza umupolisi.
na mwenye mahakama anakupea polisi.
Niko Bibiliya yambwiye.
Ni hivi maandiko yanasema.
Sema haleluya.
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 Wikiranure vuba n'ukurega.
Ujiweke huru na mshtaki.
Semeni haleluya.
Haleluya.
5:25.
Sura ya 5 na 25.
Wikiranure n'ukurega ataragushikiriza umupolisi.
Ujiweke huru na mshtaki kabla hajakupea polisi.
Umutima warambwiye ngo Mwuka ni polisi.
Roho wa Mungu aliniambia roho huyo ni polisi.
Ngendeye kuri iki cyanditswe,
Nikiendea kwa maandiko haya,
Mwuka arambwira ngo azagendana natwe.
maandiko inasema anatembea pamoja nasi.
Iyo ukoze ikosa arakwandikira, kandi iyo akwandikiye ugomba kwishura iryo deni.
Ukifanya kosa anakuandikia, na akikuandikia lazima ulipe deni hiyo.
Kwishura ideni ni iki?
Kulipa deni ni nini?
Ni ukwihana ico wakoze.
Ni kutubu yale ambayo umekosea.
Tukaze ugira ngo uri wenyine aho abantu batabona,
Usifikiri uko peke yako mahali watu hawaoni.
uze umenya ko uri kumwe na Mwuka Wera kandi akwandikira ati
Ujue kwamba uko pamoja na Roho, na Roho wa Mungu anakuandikia ripoti.
Yego.
semeni haleluya.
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 Gusengana umutima wagutse
Kuomba ukiwa na roho, moyo mkunjufu,
wuzuye urukundo, ukunda bagenzi bawe.
moyo ambayo ina upendo na inapenda watu wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Semeni haleluya.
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 Ubushize narababwiye ngo iyi ni kataloge itujana mu ijuru.
Niliwaambia kwamba hii ni catalog ambayo inatupeleka mbinguni.
Ubu ni ubutumwa twasigiwe ngo dusome amakuru y'urugendo tuja mu ijuru.
Hii ni habari ambazo tuliachiwa za safari ya kwenda mbinguni.
Iyo tubonye agakiza tuba tubonye ID.
Tukipata wokovu tunapata identity.
Iyi ID ifite
ID hii ambayo ninayo,
ni ukuri uwo yinsaba noyimuha.
kwa kweli mtu akiniomba ninaweza kumpea.
Nimba wogirirwa amahirwe yo kuyigenderaho noyiguha.
Ukiwa na bahati ya kutembea na hii ninaweza kupea.
Hari uyikeneye nimwe azoyigendereho.
Kuna yule ambaye anahitaji nimpee?
Kubera iki muyanze?
Mbona mnakataa?
Si iyanyu.
Kubera ko ari
Ni sababu si yenu.
Niyo mpamvu umugore akwiriye gusenga, umwana agasenga, kuko agakiza ni aka buri muntu.
Ndiyo maana mama anapaswa kuomba na mtoto anaomba, sababu wokovu ni ya mtu binafsi.
Kuja mu ijuru ni umuntu ku giti cye, tukaze ugona ngo umugabo karagusengera.
Kwenda mbinguni ni kazi ya kila mmoja, si kazi ya mtu mwingine eti atampeleka.
Amen.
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 Uba wizeye icyangombwa kitari icyawe.
Unaamini kitambulisho ambacho si chako.
Amen.
Ese uko birumvikanye ba?
Je, inaeleweka?
Birenze kabisa.
Birumvikanye.
Inaeleweka.
Iyo dusenga dutsinda ibigeragezo.
Tukiomba tunayashinda majaribu.
Iyo dusenga tuba mu buzima bwo gusuzugura ibigeragezo.
Tukiomba tunakuwa katika maisha ya kudharau majaribu.
Semeni haleluya.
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 Iyo tudasenga tuba mu buzima bwo gutinya ibitugerageza.
Wakati hatuombe tunakuwa katika maisha ya kuogopa majaribu.
Amen.
Iyo umuntu adasenga yongorerwa n'amajwi menshi ya za kamere zimuta.
Ikiwa mtu haombi anasikia masauti ambazo zinanongoneza na kumkatisha tamaa.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Ahimidiwe milele.
Iyo umuntu adasenga ku cyumweru si ugusenga, ni amateraniro y'abera, ihuriro ry'amateraniro tugomba kuza tukabwirana ibyabaye mu cyumweru tugashima Imana.
Amen.
Siku ya leo ni kuambiana habari na kumshukuru Mungu, lakini si muda wa kuomba.
Nkunda kubaganirira amatorero atatu umuntu wese abamo kandi amwe ayobowe nawe.
Kuna kanisa tatu ambazo mtu anahudumu ndani na zinaongozwa naye.
Pawulo yandikiye Abikorinto arababwira ngo mbese muzi yuko imibiri yanyu ari insengero, ni amaparuwase kandi uyoboye wenyine.
Ego.
Na Paulo aliwaambia wanafunzi wake kwamba miili yao ni hekalu za Mungu na mwanadamu ndiye anaongoza hekalu hizo.
Ngo nanje se ngo ngira inshingano, ngo ntazo ngira, ntazo ugira uri umushumba w'iryo torero ufite.
Unasema mimi sina jukumu kanisani, na una kanisa ambalo unaliongoza.
Ego.
Banza uyobora iryo torero, nuriyobora neza uzoze baguhe izina.
Ongoza kanisa hilo, ukiliongoza vema utapewa jukumu zingine.
Irya kabiri ni urugo rw'umuntu.
Neno la pili ni familia ya mtu.
Urugo rw'umuntu ni itorero abereye askofu mukuru.
Familia ya mtu ni kanisa ambalo yeye peke ni kiongozi mkuu.
Ugomba kurishiriraho amahombi, ukarisengera, ukayingingira Imana, ugasenga.
Lazima uweke maombi na uombee familia na uombe sana.
Impamvu amatorero ananiranye ni uko ariya yibanze ya byanze.
Sababu ya kanisa kuzorota ni sababu familia ambazo zinaunda kanisa haziombi.
Nimba abakristo bashobora kuvuga ngo zazirara zisha, abakristo ngo zazirara.
Ikiwa Wakristo wanasema nyumba zinaungua usiku,
Nimba umuntu yoza mu materaniro yakoroganye n'umugore, yashika agafata microphone, abamubwiye ngo hano ni ugukora ibyo wishakiye,
ikiwa mtu anakuja kanisani na amekosana na mkewe na anakuja kuchukua microphone,
ni nko kumubwira ati ubuzima bwo mu rugo butandukanye n'ubwa hano.
ni kama kumwambia maisha ya familia ni tofauti na maisha ya hapa.
Sigusabye umugore imbabazi,
Omba rehema
uzisabe,
na uhurumiwe na uombe na
wongere uzisabe, wongere uzisabe,
Yego.
uombe
kugira ngo uze mu rusengero umeze neza.
ili ukuje kanisani ukiwa vizuri.
Amen.
Eme ndatinze
Oh yes.
Je, nimechukua muda?
ko ndabonaga abantu babataha ni nkaho ntinze.
Naona watu wakienda ni kama nimechukua muda.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kumenya gutegereza,
Kujua kungojea.
kumenya gutegereza
Kujua kungojea
ibyo wasengeye.
yale ambayo uliombea.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumenya gutegereza bijya wasengeye.
Kujua kungojea yale ambayo uliombea.
So dufata umwanya munini wo gusenga,
Tunachukua muda mrefu wa kuomba,
ariko tukabura umwanya wo guha Imana na yo ngo idusubize.
lakini tunakosa muda wa kungojea Mungu atujibu.
Nimba ugiye prayer center,
Ikiwa unaingia katika maombi, umsihi Mungu, omba Mungu,
inginga Imana, senga, ariko fata n'umwanya utegereze ijwi ry'Imana.
na uchukue muda ungojee sauti ya Mungu.
Fata umwanya Imana igusubize bike.
Chukua muda Mungu aweze kukujibu.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Uje ukagira hano icumweru,
Ukifanya wiki moja ukiwa hapa, ukishinda hapa,
uza wirirwa hano, ni bwo womenya ko abantu baza baza mu materaniro ku cyumweru gusa.
ni hapo unaweza kujua watu wanakuja kanisani Jumapili.
Ugiye ku misozi
Ukienda mlimani,
womenya ngo abakristo baza baja gusenga.
unaweza kujua washiriki waamini wanaenda kuomba.
Kandi
Na tena
igihe cyose umuntu akiryohewe n'agatorero ariho,
kila wakati mtu akifurahia mahali anashinda,
gusenga ati ko muryohe.
maombi hayawezi kuwa matamu kwake.
Kandi kikwemeza intege nke tugira
Na kile ambacho kinadhihirisha udhaifu wetu
nuko iyo dusenze gusa tukabona aho twiherera tugasenga nk'iminota,
ni sababu tukijiweka mahali na tunaomba dakika kidogo,
tukagirirwa amahirwe tukaba twosenga iminsi ibiri,
na tunabahatika kuwa na siku mbili katika maombi,
duhita twumva dufashe indi myanzuro kuzoza tuguma tugasenga.
tunajisikia kuchukua hatua zingine za kuendelea kuomba.
Ariko iyo ubivuyemo
Lakini ukitoka katika maombi inaisha.
biba bishize. Nimba umukristo bashobora kumwingingira ati kuwa mbere muzoze gusenga, kuwa kabiri muzoze gusenga,
Ikiwa Mkristo anaambiwa kujeni kuomba siku fulani na siku fulani,
uko si ugusenga,
hiyo si maombi.
iryo ni idini,
Hiyo ni dini.
iryo ni idini.
Hiyo ni kuwa washika dini.
Amasengesho yacu,
Maombi yetu, haleluya,
semeni haleluya, amasengesho yacu
Hallelujah.
maombi yetu
Yego.
yumvikana itewe n'impamvu yaduteye gusenga.
Amen.
yanasikilika kupitia sababu ambayo ilisababisha kuomba.
Ikiba kiguteye gusenga
Kile ambacho kinakusukuma kuomba,
nico kiremereye imbere y'Imana.
hicho ni kizito mbele za Mungu.
Amen.
Kandi Imana ntabwo izivugana n'umuntu biciye muri aya magambo tuvuga.
Na Mungu haongei na mwanadamu kupitia maneno haya ambayo tunayasema.
Imana ivugana n'umutima mu mvugo y'Imana.
Mungu anaongea na moyo kupitia usemi wa Mungu.
Umutima ukadushikiriza icyo Imana itubwiye kuko izi mvugo twumva.
Na moyo anatufikishia kile ambacho tunasikia.
Amen.
Amen.
Mm.
Niyo mpamvu twite kuri ibi, twite kuri ubu buzima. Nimba dushobora kwita ku buzima bw'imibereho, nitwitwe no kuri ubu buzima kuko nabwo ni imibereho yindi.
Ndio sababu inatufaa kujali maisha haya kama vile tunayajali maisha yetu ya kila siku.
Umuntu ni umunyantege nke, ikintu cyose aja gukora abanza kugitekerezaho. Mu rusengero kino kintu bakizanye gute? Mu rusengero kino kintu kikozwe gute? Nimba
Mtu ni mdhaifu hata anafikiria mbona sababu hii, mbona wanaleta hii katika kanisani.
ariko nimba ari ugusenga,
Lakini ikiwa ni kuomba,
tubanze twisobanukirwa abo turi,
tujielewe kwanza sisi ni wanani na tuombe.
dusenge. Bavandi,
Ndugu zangu,
Mureke dufate umwanzuro, dusenge Imana.
Wacha tuchukue hatua. Tuombe Mungu.
Tibisabye kugira ngo abaririmbyi ngo batubwire duhaguruke.
Haitakikani waimbaji watuambie kusimama.
Abaririmbyi tibisaba ngo batere indirimbo ngo idukora ku mutima.
Si lazima waimbaji watufurahishe kwanza.
Oya, igihe ciza iyo dusenga,
Wakati mzuri tukiomba,
indirimbo yose bateye tuyumva mu guhimbaza Imana, buri muntu wese agahaguruka.
kila wimbo tunasikia ni kumwabudu Mungu na kila mmoja anasimama.
Impamvu duhora mu buzima bwo kubwira gira gutya, zamura, gira gutya,
Sababu ya kusukumana, fanya hivi, inua mikono,
naho tuba twarirajije.
ni mahali kanisa limelala miongoni mwetu.
Riba riparitse hajya hacuramye kugira ngo buce dushitura. Yemwe mugire gutya.
Kanisa imewekwa mahali asubuhi tunaanza kushitua.
Amen.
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 Gusenga.
Kuomba.
Gusenga
Kuomba
ni ubuzima bw'umukristo,
ni maisha ya Mkristo.
ni umwambaro w'umukristo,
Ni nguo, ni vazi la Mkristo.
ni imibereho yawe.
Ni maisha yako.
Nudasenga uri mu kaga gakomeye, kubera ko gusenga ni ubusabane bwacu n'Imana.
Na usipoomba uko katika shida ngumu. Sababu kuomba ni mawasiliano yetu na Mungu.
Iyo dusenga
Tukiomba
Amen.
tuba turimo tuganira n'Imana.
Amen.
tunaongea na Mungu.
Iyo dusenga
Na tukiomba
Amen.
tuba turimo tubwira Imana ukuntu ari nziza.
tunamwambia Mungu vile ni mzuri.
Iyo dusenga tuba turimo tubwira Imana ngo tidushoboye.
Tukiomba tunamwambia Mungu kwamba hatuwezi.
Iyo dusenga tuba tuyibwira ngo ibi byose bitugose, tuzi kuko ari we ubanza uri kumwe natwe.
Tukiomba ni kumwambia haya yote ambayo yanatuzigia, wewe ni wa kwanza.
Nta bwoba dufite.
Hatuna woga.
Nimba umuntu ashobora kuva mu materaniro,
Ikiwa mtu anatoka
Amen.
nimba umuntu ashobora kuva gusenga,
kanisani, ikiwa mtu anatoka katika
Amen.
ariko yagera mu rugo yumva ikintu kiragonze no ku muryango agiye kuryama, ngo mu izina rya Yesu, ngo mu izina rya Yesu.
maombi, lakini akifika nyumbani na kusikia kitu inagonga kwa mlango, anaanza kushout kwa jina la Yesu.
Amen.
Iryo si izina rya Yesu.
Hilo si jina la Yesu.
Wowe uvuye gusenga ishobora byose,
Wewe unatoka kuomba Mungu muweza yote,
ico kigonze kera gikuyeho bya bindi wari wasenze.
na hicho kinagonga kinaondoa yale yote umeombea.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Amen.
Dusenga
Tuombe Mungu,
ngo byose tubikore dusenga,
na yote tuyafanye tukiomba na tukiwa macho.
ngo kandi tuba maso. Bivuge ngo gusenga ni ukubura maso.
Inasema kwamba kuomba ni kuwa macho, ni kukesha.
Iyo umuntu adasenga yuzura amazimwe,
Ikiwa mtu haombi, anakuwa na maneno, anakuwa
yuzura intonganya, yuzura amakuru atari ay'ukuri.
Amen.
na habari za uongo.
Kubera kuko ikibanza cyo kudasenga
Sababu nafasi ya kutokuomba kuna maneno.
kiba kirimo amatiku.
Amen.
Ntutinye Yesu yiteguye kukwakira
Mutima wanduye arawushaka.
ngwino we, ngwino ngwino.
Ngwino, ngwino akugurane ibyawe byose arabishoboye.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Wumva wumva ukeneye gusenga,
Unasikia kuomba,
wumva ari aho ubikeneye, wumva hari aho byatakariye, wumva hari aho byanze.
unajisikia unataka kuomba, kuna mahali imekwama.
Nimba wumva hari aho umutima ukurega, haguruka dusenga.
Ikiwa kuna mahali moyo wako unakushutumu, unaweza kusimama tuombe pamoja.
Ntutinye Yesu yiteguye kukwakira umutima wawe.
Kukwakira mutima wanduye arawushaka.
Ngwino we, ngwino, ngwino.
Ngwino, ngwino akugurane ibyawe byose
Aya. Hari aho wabona byoba byaranze,
Kuna mahali
arabishoboye.
hari ubuzima wowe ubayemo bwo kwiganyira,
imeshindwa, kuna maisha ya
Ntutinye
hari ubuzima wowe ubayemo butizera Imana.
kunungunika ambayo unaishi. Ikiwa una maisha ya kutokuamini, kwa kweli usimame na wewe.
Ni ukuri haguruka nawe, hari ico umutima wawe ukurega utazukora, kuko umuntu ni umunyantege nke
Kuna kile ambacho moyo wako unakwambia ambacho haukifanyi,
ngwino,
ntashoboye byose.
sababu we mtu
Niyo mpamvu ijambo
ngwino
mdhaifu hawezi.
ry'Imana rivuga ngo dushobozwa byose
Ndio maana neno la Mungu
akuguranire
na Kristo uduha imbaraga.
linasema tunayaweza yote katika Yesu Kristo atuwezeshaye.
Nta mpamvu yo guhorana umutima w'ishari.
Hakuna sababu ya kuwa na moyo wa wivu.
Wasengesha ibyo ntibyumvikana,
Ntutinye
Hayo maombi hayasikilikani.
ayo masengesho wasenga nyirari ntiyumvikana.
Maombi unaomba na hisia haijibiwi.
Teguye kukwakira
mutima wanduye arawushaka.
ngwino we,
Ngwino, ngwino akuguranire
yo yo yo. Nyabuna jya uhamagara Data wa twese arabishoboye,
Hata wewe muite na Mungu
ibyawe
kandi ujye umubwira ngo
anaweza yote.
byose
ubwami bwe
Na umwambie ufalme wake uje.
Ujye umubwira ngo ubwami bwe buze kuri bya
Umwambie ufalme wake
Ntutinye Yesu
bindi wabuze.
kwa yale ambayo uliyakosa.
iteka kukwakira mutima wanduye arawushaka.
Kwakira umutima wawe. Kandi mureke mbabwire bavandimwe,
Na niwaambie hili ndugu zangu,
ibyo abandi babonye bahemutse
wale ambayo walipata wakikosea, sisi tunayapata bila ya kukosea.
tukabibona tudahemutse, Imana izabiduhembera.
Mungu atatulipa
Amen.
Bya bindi umuntu yabonye adahemutse atabesha,
yale ambayo mtu alipata bila kukosea,
bya bindi wagezeho utariganyije,
yale ambayo ulifikia bila ya kudhulumu,
abandi barabigezeho barariganyije,
na wengine waliyafikia wakidhulumu, Mungu atakulipia.
Imana izabiguhembera nukuri. Reka Revera azadusengere.
Wacha mchungaji atuombee Mungu.
Ntutinye Yesu yite kuko
Kukwakira